Naye mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Bi Esther Passaris ametoa wito wa kuimarishwa kwa elimu ya afya ya uzazi shuleni ili kupunguza visa vya mimba za utotoni na kuwapa wanafunzi maarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi. Passaris anadai kuwa ukosefu wa taarifa sahihi umechangia kuongezeka kwa mimba zisizotarajiwa miongoni mwa wanafunzi, hali inayokatiza masomo ya wengi. Vilevile amesisitiza kuwa ushirikiano kati ya serikali, shule na hata wazazi ni muhimu ili kuwapa vijana elimu sahihi itakayowezesha kufanya maamuzi bora.
The school receives the money, the children can go.
Some of our girls are getting pregnant very early because they don't know that when they have that touch relationship with their partners in school or their fellow students, that it will lead to pregnancies. So we need that. And then the second thing is we have a lot of teenagers getting pregnant very early, whether defiled or promiscuous. At the end of the day, when they do get pregnant, we need to make sure that that child becomes the only child that they have while they're pursuing their education. We need to make sure that they have commodities available to them. The idea that when we give commodities, children will be engaged more in sexual behavior is wrong. I think we need to make sure that we protect that child who was defiled from getting another child while she's still underage.